Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024, juma la kwanza la kipindi cha Kwaresma mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 13 mpaka ya 19. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya siku ya leo. Wapendwa, kama nilivyotangulia kusema, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume, kwa sababu kiti hicho ni alama ya uwezo wake wa kutawala na kuwaongoza waamini wote. Pia kinatukumbusha kuwa Mtakatifu Petro Mtume na mahalifa wake, yaani maaskofu wa Kanisa Katoliki, wamewekwa kuwa mawakili wa Yesu Kristo hapa duniani, wakiwa na kazi kubwa ya kuyalinda na kuyaeneza mafundisho ya Yesu Kristo. Leo pia nawaalika tuungane na wanafamilia ya Mungu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kuendelea kumpongeza na kumwombea afya njema na utume mwema Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani anapoadhimisha miaka 16 tangu apate daraja ya uaskofu. Katika somo la Injili kutoka kwa mwinjili Mathayo, tunaona Petro anamkiri Yesu kuwa mwana wa Mungu. Hili ni baada ya Yesu kuwauliza wanafunzi wake kuwa watu wanasema kuwa yeye ni nani. Wanafunzi wake wanamjibu kulingana na majibu waliokuwa wanayapata kutoka kwa watu. Wapo wengine waliosema kuwa ni Yohane Mbatizaji, wengine kuwa ni Eliya au mmojawapo wa manabii. Yesu anawauliza wale wanafunzi kuwa, na ninyi je, mnasema kuwa mimi ni nani? Ndipo Petro akamjibu Yesu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anakubaliana na jibu la Petro, na kwa kuwa sio kwa akili za kibinadamu amelitambua hili. Kisha Yesu anampa mamlaka ya kuwa mkuu wa mitume na kiongozi wa kanisa zima. Hivyo mamlaka ya Petro kuliongoza kanisa alipewa na Yesu mwenyewe alipomwambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kuzimu hazitaweza kulishinda.
Rejea Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tunapaswa kumkiri Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu aliye hai, na kumkiri Kristo katika maisha yetu ni kuyaishi yale yote aliyoyafundisha yeye, kwani ni kupitia hayo yanatuelekeza kwa Mungu Baba. Unapaswa kujiuliza kulingana na mambo unayofanya. Marafiki zako au majirani zako wakiulizwa huyu ni nani, watajibu kuwa ni mtu wa namna gani? Hayo ni mambo unayoyafanya yanaakisi Ukristo wako. Kuwa Mkristo unalo jukumu la kufanya ili mtu akikuona aseme kweli huyu ni mfuasi wa Kristo. Na hata ikitokea akaulizwa huyu ni nani, aseme huyu ni Mkristo, kwa kuwa amekuwa akikuona ukitenda kadiri Kristo anavyotaka utende. Wewe ni mfanyakazi kwenye ofisi fulani. Je, unatenda haki kulingana na matakwa ya ofisi yako? Wewe ni bosi kwenye ofisi yako. Unawatendea vipi wafanyakazi walioko chini yako? Wewe umeaminishwa kitengo fulani ofisini kwenu. Je, unatoa huduma stahiki na kwa uaminifu kiasi cha kwamba wale walioko chini yako wakiulizwa huyu ni nani, waseme ni Mkristo? Unatenda kulingana na Kristo anavyotaka? Basi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tujibidiishe kutenda yaliyo mema siku zote, tukisukumwa na upendo wa Kristo, kwani upendo hujikita katika kutambua mahitaji ya wenzetu, kukubali kuwa sisi si wakamilifu na kuwatia moyo wenzetu katika matumaini na matarajio yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Gido Kimario kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.